Nimekumisi.
Lakini
Penzi la kaka, na enjoy penzi la kaka, penzi la kaka.
Kuna kitu nimemisi sana kutoka kwenye mdomo wako. For now usitegemee ongee kitu chochote kile tofauti ya neno hilo.
Nakupenda,
Bado
nakupenda,
kidogo, ongeza udambu wako kidogo kwa mbali.
nakupenda sana Mfinanga.
Wow.
Nahisi kama dunia na raha zote nimeumbiwa mimi, hubariri taradadi shoka tumekomelea mpini mijokote rupia.
Ehe, mume wangu kasahau simu, ila najua hawezi kurudia kama amefika mbali.
Hata hivyo sio shida zetu bwana, huu ni muda wangu, hebu tukae tu enjoy, au unasemaje?
Penzi la kaka, na enjoy penzi la kaka.
We mke wangu, vipi hapo?
Dada, nipulize, nipulize. Nipulize vizuri.
Kimetoka. Eh?
Hajatoka bado.
Yaani mume wangu, huyu shemeji yako nimemwambia hebu achana na kufanya usafi humu ndani, ameng'ang'ania kutoa mautando huko juu mpaka kibanzi kimemwingilia jichoni.
We shemeji, we vipi wewe? Hizi kazi za wanawake, wewe unatakiwa uende kutafuta kazi ili maisha yako yawe mepesi. Nini sasa unachokifanya hiki? Alafu unafanya masala na jicho nini? Hebu njoo huku nikuangalie. Njoo.
Jicho linauma hiyo.
Jicho gani?
Hili hapa. Hapa shemeji.
Achia basi. Mbona sioni kitu?
Ushaisikia bwege mtozeni kwenye mapenzi ndo mimi hapa, wenzangu
Tulia basi. Subiri, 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 subiri. Fumba alafu fumbua.
kwangu mimi nanga inapa amani zunguke viringeni, nyota ya bundi kuisafisha mwenzenu napangwa
Fumba. Achia, achia. Fumba. Fumbua. Linauma?
Alioni.
Au utakuwa kimetoka?
foleni kama
Shemeji, kitakuwa kimetoka.
Kuwa makini, jicho sio kitu cha kufanyia masiala hata kidogo. Kuna watu wanateseka kutafuta macho ujue.
kusi mashariki
Oh, dada, mimi sije kufanya usafi tena, haki ya Mungu.
wengi, lakini
Kimekulamba au sio?
Shemeji, Mungu niache.
sijui kaumbwa na ibilisi amando kapata vishawishi
Sasa mwenzangu, nimesahau simu.
Na imepigwa.
niko moyoni aliniambia sambona naniwekea vizingiti.
Takuwa tege huyo. Ngoja nimwahi.
Nilimpa moyo nilimpa ndoa, nilimpa pesa zote mnazokokotoa, mpaka sababu hazitoshe nilivyotoa.
Kuwa makini.
Kumbe mimi najenga wenzangu nje wanabomoa.
Wewe, kitu gani ambacho kimekukuta? Eh? Mtoto wa Kiislamu huwezi ukatoka katika mazingira kama hayo, tena una kitenge. Nimekulia katika maadili mazuri, imekuwaje siku hizi unavuta bange wewe? Yaani unazurura, kitovu kipo wazi, kifua nacho kipo wazi. Huoni aibu? Eh? Huoni aibu? Naona. Naona. Shabash. Hebu twende nyumbani huko.
Shubira, shubira, shubira. Ushaisikia bwege mtozeni kwenye mapenzi, ndo mimi hapa. Wenzangu washafunga kiwindu, kwangu mimi nanga inapa. Amani zunguke viringeni, nyota ya bundi kuisafisha.
Vipi ndugu yangu bana, piga simu yako pokei? Eh? Au shemeji yako kaondoka?
Wenzenu napangwa foleni, kama
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Nakuuliza hivyo kwa sababu unaonekana mtu uliokesha na umechelewa kuamka.
nipo kwenye ndoto. Na tatizo la moyo shauriki, nishazunguka kusini mashariki.
Ah, achana na hayo mwanangu, si unajua usingizi.
Walo wazuri wako wengi,
Washa chuma tuondoke.
Subiri kwanza.
lakini mwenzenu nimechagua mbichi.
Kazi imebadilishwa, imehamishwa Mwasonga, na ukubwa wa ile kazi unaweza ukapewa siku 2 ukalala kule kule.
Sijui kakumbwa na ibilisi ama ndo kapata vishawishi.
Ndio maana nimechukua hii bodaboda hii unavyoona ndugu yangu, ili tuondoke. Kupanda madaladala jau sasa hivi. Au unaonaje?
Sasa tunalalaje huko mwanangu? Mimi niko na ratiba hiyo. Yaani mimi unajua kabisa mwanangu, ndoa yangu ndo kwanza ina wiki ya 3. Alafu unaniambiaje mimi naenda kulala huko huko?
Sasa umpigie simu.
Nawezaje kupiga simu? Hebu nisikilize. Hapa cha msingi kama ndo naenda kulala huko huko, washa pikipiki tupitie nyumbani kwangu nikamwage kwanza mke wangu, alafu then ndo twende huko.
Basi poa, pakia chuma hicho.
We mama, huyu mwenzio kimemkuta jambo gani? Sasa nisikilize. Mpaka mimi nimeamua kutoa pesa zangu kuja kumuolea mwanangu, nikajua kabisa kwamba mwanangu amepata mke, tena mke bora. Sasa hiyo inafikia hatua unamwacha kabisa, anatoka na kitenge, anakimbia kimbia huko, yupo kifua wazi. Wewe ni kama anakuzalilisha wewe na ananizalilisha mimi.
Samahani babangu, na kuahidi hili halitajirudia tena. Mimi mwenyewe nimefika hapa sielewi. Nafika hapa nasikia bafuni mke wangu, naenda namuuliza vipi, kimekukuta nini? Anasema tu naomba hicho kitenge. Nguo nilovua nikampa yeye akajifunika. Nashangaa anatoka hapa, hapiti kuingia ndani, anakimbia kwenda kule. Sasa sielewi shida ni nini.
Ni kwa kuchola tu, ni kwa subiri uongee uongo. Una bahati umeongea vile vya kweli. Faza.
Sasa nisikilize, ili jambo lisirudie tena, na sitaki nilione katika macho yangu hawa katika mazingira haya. Hatoke hivi. Sawa? Unamwangalia na unamchunga vizuri. Mimi naingia ndani.
Kwani mume wangu kimekukuta nini? Mbona usemi lakini?
Ukitaka kujua nini kimenikuta, let's do this.
Lakini mwenzenu nimechagua mbichi. Sijui kakumbwa na ibilisi ama ndo kapata vishawishi. Niko moyoni aliniambia sambona naniwekea vizingiti. Nilimpa moyo, nimempa ndoa, nilimpa pesa zote mnazokokotoa, mpaka hesabu hazitoshe nilivyotoa. Kumbe mimi najenga wenzangu nje wanabomoa.
Ah, nimeenjoy sana. Hivi unajua kadri siku zinavyozidi kusogea unazidi kuwa mtamu sana. Unanichanganya se. Ah.
Wewe. Alafu kuna kitu kimoja mimi kinanichanganya. Hivi unajua kuna muda unafanya vitu mpaka naona kama una hasira na mimi, labda sijui niseme. Yaani kama ulivyoniamsha asubuhi, unajua umenipiga na mteke. Yaani mpaka nikajiuliza, wewe mbona kama unaigiza sasa mpaka inakuwa too much? Mjaribu kupunguza bwana, hata kama.
Mfinanga, sio kwamba nafanya hivyo sikupendi. Nakupenda. Na wewe unajua. Yaani unaona kama asubuhi nilivyokuamsha hivyo, hadi yeye mwenyewe kakuonea huruma. Na hivyo ndio inavyohitajika. Hatakiwi kujua kama mimi na wewe ni wapenzi. Yaani anachotakiwa kuendelea kujua mimi na wewe ni mtu na dada yake. Lakini sio kwamba sikupendi nikifanya hivyo. Nakupenda.
Ah, penzi la kaka, na enjoy penzi la kaka, penzi la kaka. Ah, na enjoy penzi la kaka.
Alafu nikwambie kitu. Kuna plani naipanga. Ikikamilika tu, yajayo yanafurahisha.
Sawa. Mimi nafikiri kitu kimoja. Ngoja kidogo nikaoge. Nipunguze punguze angalau mijasho. Alafu nikirudi tutajua napiga raundi ya pili au tunaacha. Maana for this time uwanja ni wa kwangu. Ninao na ninatamba nao.
Nahisi kama dunia na raha zote nimeumbiwa mimi. Hubaririvyo taradadi shoka tumekomelea mpini. Mijukotea rupia nataka nimpeleke mwezini. Anavyoning'ang'ania nasema nkiwa mbali aniamini.
Oh, usiweke basi.
Hamna shida ndugu yangu, nafanya haraka haraka tu. Kwani mlamu hujaenda kuangalia michongo ya kazi?
Shemeji, unajua kuna vitu havipo sawa, ila ngoja niwahi chooni tutazungumza.
Pangwa foleni kama nipo kwenye mata na tatizo la moyo washauriki, nishazunguka kusi mashariki. Walo wazuri wako wengi, lakini mwenzenu nimechagua mbichi. Sijui kakumbwa na ibilisi ama ndo kapata vishawishi.
Faster basi.
Niko moyoni aliniambia sambona nani wiki ya vizingiti.
Mume wangu, umerudi?
Shubira, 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 shubira. Ushaisikia bwege mtozeni kwenye mapenzi, ndo mimi hapa. Wenzangu washafunga kiwindu, kwangu mimi nanga inapa. Amani zunguke viringeni, nyota ya bundi kuisafisha. Mwenzenu napangwa foleni, kama nipo kwenye mata. Na tatizo la moyo washauriki, nishazunguka kusi mashariki. Walo wazuri wako wengi, lakini mwenzenu nimechagua mbichi. Sijui kakumbwa na ibilisi ama ndo kapata vishawishi. Niko moyoni aliniambia sambona nani wiki ya vizingiti. Nilimpa moyo, nimempa ndoa, nilimpa pesa zote mnazokokotoa, mpaka hesabu hazitoshe nilivyotoa. Kumbe mimi najenga wenzangu nje wanabomoa.
We vipi? Mbona hapa saizi?
Najua utashangaa mke wangu, lakini nimerudi baada ya kukutana na yule rafiki yangu. Ameniambia ratiba ya kazi imebadilika. Kazi imehamishiwa sehemu moja wanapaita Mwasonga, Kigamboni ndani ndani huko. Na kwa ukubwa wa ile kazi tunaweza tukachukua hadi siku mbili. Cha kwanza nimerudi kwa ajili ya kukupa hiyo taarifa. Lakini la pili, mke wangu, nisingeweza kuondoka bila kukuaga. Naomba nikuage hata kidogo tu. Nadhani unaona pale nimevua nguo zote. Maana yake nilikuwa naomba mke wangu nifanye hata kidogo tu, nipate nafasi ya kukuaga ili nipate energy ya kwenda kufanya kazi na utulivu wa akili. Mke wangu, unafahamu fika ndoa yetu ni changa. Naomba mke wangu.
Yaani kwa inamaanisha wewe huwezi kuvumilia kwa siku mbili. Yaani siku mbili huwezi kuvumilia. Alafu unaona kabisa leo kakaangu hajaenda mishimishi, yupo. Tutafanyaje mapenzi na kakaangu yupo?
Unasema nini mke wangu? Lakini wewe mbona kila nikikwambia hili swala unapenda sana kumuingiza huyu kaka yako? Hebu tuachane na hilo. Mimi kaka yako kipindi naingia nimekutana naye hapo mlango wa nje. Ameniona kipindi naingia ndani. Na sio rahisi yeye ameniona mimi nimeingia humu ndani, alafu naye atake kuingia humu ndani. Nadhani ni mkubwa, atajiongeza tu. Alafu na mimi pia nimekuja na rafiki yangu. Nimemuomba sana nisindikize hadi nyumbani ili nimwage mke wangu, alafu ndio tuondoke. Maanake nimetumia hekima kubwa sana mke wangu. Hebu jaribu kulifikiria hili kwa ukubwa. Usisahau mimi ni mume wako. Mimi ni mume wako mke wangu. Ni haki yangu hii. Hivi unawezaje kumruhusu mume wako anaondoka safari ya mbali 2 days alafu ukamwacha hali kama hii? Sio vizuri. Hata mimi pia siwezi nikaondoka mke wangu nikakuacha. Hata kidogo tu mke wangu. Naomba tutumie hata dakika tatu tu. Tatu tu. Kipindi hiki ambacho kaka yako yuko chooni anafanya shughuli zake na rafiki yangu yupo hapo nje ananisubiri. Dakika 3 sio nyingi mke wangu, tunaweza tukafanya ukaniridhisha mume wako.
Hapana, mimi siwezi. Yaani siwezi kufanya mapenzi na kakaangu yupo. Siwezi. Alafu wewe unaona kabisa, ona pamekucha sasa hivi. Kweli wewe pamekucha jamani, tufanye mapenzi mchana hii? Ah, hapana.
Wedoko!
Sijui kama na ibilisi ama ndo kaka vishawishi.
Wedoko! Wakianza kupiga piga simu huko mwanangu anazingua kweli, tutakosa kazi, watu ondoke. Ah.
Tabia sambona naniwekea vizingiti. Nilimpa moyo, nimempa ndoa, nilimpa pesa zote mnazokokotoa, mpaka hesabu hazitoshe nilivyotoa. Kumbe mimi najenga wenzangu nje wanabomoa.
Sawa. Mimi naondoka. Lakini naomba unisikilize. Naenda katika mishughuliko ya kazi. Kama Mungu akinibariki kupata kipato kikubwa katika hii kazi, nikirudi kakako nitampangia chumba hata cha shilingi 6,000.
Penzi la kaka, na enjoy penzi la kaka. Penzi la kaka. Na enjoy penzi la kaka. Penzi la kaka. Penzi la kaka.
Shubira, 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 shubira. Ushaisikia bwege mtozeni kwenye mapenzi, ndo mimi hapa. Wenzangu washafunga kiwindu, kwangu mimi nanga inapa.
Amani zunguke viringeni, nyota ya bundi kuisafisha. Mwezenu napangwa foleni, kama nipo kwenye na tatizo la moyo shauriki, nishazunguka kusi mashariki, walo wazuri wako wengi, lakini mwezenu nimechagua mbichi.
Mume wangu, kwa hiyo unaniachaje sasa? Unataka kusema hichi kiasi cha pesa ulichokiacha leo ndo tutatumia siku mbili?
Nitakutumia 20,000.
Sijui kakumbwa na ibilisi ama ndo kapata vishawishi.
Usisahau na ya kutolea mume wangu.
Niko moyoni aliniambia sambona naniwekea vizingiti. Nilimpa moyo, nimempa ndoa, nilimpa pesa zote mnazokokotoa, mpaka sababu zitoshe nilivyotoa. Kumbe mimi najenga wezangu nje wanabomoa.